Amen. Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii aliyonipa. Leo nataka tuzungumzie kitu kuhusiana na kutenga. Kutenga. Nilikuwa naangalia kama na Biblia karibu. Nahisi Biblia yangu iko mbali, lakini haitanizuia kukuletea ujumbe huu. Kuna vitu ambavyo nataka tuviangalie kwenye topic hii. Kwenye topic hii nataka nikuonyeshe mambo haya. Kwenye Biblia kuna mambo ambayo mimi nadhani ni ya msingi sana kuyajua, na ukishayajua hayo yanaweza kukusaidia kuielewa Biblia. Nataka niseme vitu hivi. Unapoingia kusoma Biblia, jambo la kwanza lazima ujiulize, hawa ninaowasoma wao walikuwa wanasoma wapi? Yaani hawa ninaowasoma kwenye Biblia, wakina Ibrahimu, wakina Daudi, wakina Sulemani, wao walikuwa wanasoma wapi? Jambo la kwanza. Jambo la pili, lazima ujue hawa walioandika ujumbe walizoziandika kwenye Biblia walikuwa wanazitoa wapi? Ukishapata majibu ya hayo maswali, utakuja kugundua kwenye Agano la Kale tunalikuta neno moja linasema hivi, neno la Bwana likamjia. Neno la Bwana likamjia Ibrahimu. Neno la Bwana likamjia Yakobo. Neno la Bwana likamjia Yeremia. Neno la Bwana likamjia Musa. Kwa hawa kumbe walikuwa wanaongea kwa sababu kuna neno lilikuwa linawajia. Okay? Lakini tukija kwenye Agano Jipya, Agano Jipya tunakuja kukuta walioongea kwenye Agano Jipya, moja, kilichokuwa kinasukuma, utasikia Biblia inasema akajazwa Roho Mtakatifu akasema. Akajazwa Roho Mtakatifu akasema. Kwa hiyo waongeaji wa kwenye Biblia walikuwa wanapokea neno kwenye Agano la Kale. Kwenye Agano Jipya walikuwa wanajazwa. Na jambo lingine ambalo naweza nikaliongea wakati mwingine usinielewe, kama kuna kitu ambacho wa kwenye Biblia walikuwa wanakipokea, je, hicho kitu leo kimekufa? Sasa leo waongeaji wengi wa zama hizi, wameshika kitabu kinachoitwa Biblia. Kutokea kwenye kitabu hicho wanataka wamhesabie mtu haki. Kutokea kwenye kitabu hicho wanataka wamhesabie mtu mwovu. Nilete kitu cha pili. Katika imani zilizokuwepo duniani ziko kwenye makundi tofauti tofauti, tukiachilia mbali Waislamu. Tukija kwa Wakristo utakuja kukuta hivi, Yesu alipokuwa anakuja duniani, Yesu sio mwanzilishi wa imani ya kirokole tulio nayo au wa watu kuabudu. Yesu sio mwanzilishi. Yesu wakati anakuja aliwakuta watu wanaabudu. Aliyakuta makanisa ya maarufu. Aliwakuta Mafarisayo, aliwakuta Masadukayo, aliwakuta wanafunzi wa Yohana. Haya makanisa Yesu aliyakuta. Na Yesu alienda kubatizwa na Yohana. Sasa ngoja tuangalie hivi.
Yesu alipokuja hakufuta Ufarisayo, hakufuta Usadukayo, hakufuta wanafunzi wa Yohana, kwa sababu wanafunzi wa Yohana wamekuwepo hata wakati Yesu yupo. Wanafunzi wa Yohana wamekuwepo hata wakati Yesu yupo. Wanafunzi wa Mafarisayo wamekuwepo hata wakati Yesu yupo. Wanafunzi wa Masadukayo walikuwepo hata wakati Yesu yupo. Ndio maana wanafunzi wa Yesu walimuuliza Yesu wakasema, Bwana, utufundishe sisi kusali kama Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Manake Yohana alikuwa na wanafunzi wake, Yesu alikuwa na wanafunzi wake, Mafarisayo walikuwa na wanafunzi wake, Masadukayo walikuwa na wanafunzi wao. Kwa naweza nikasema kipindi hicho manake kulikuwa na makanisa kama manne. Kulikuwa na kanisa la Mafarisayo, kulikuwa na kanisa la Masadukayo, kulikuwa na kanisa la watumishi wa Yohana, kulikuwa na kanisa la Yesu. Wanafunzi wa Yohana wakamwendea Yesu wakasema, Yohana ametutuma. Maana yake zamani kuna watu walikuwa wanajulikana, hawa ni wanafunzi wa Mafarisayo, hawa ni wanafunzi wa Yohana, hawa ni wanafunzi wa Masadukayo, hawa ni wanafunzi wa Yesu. Walikuwa wanajulikana. Na Yesu aliendelea kuhubiri wakati Masadukayo wapo, wakati Mafarisayo wapo, wakati wanafunzi wa Yohana wapo. Wanafunzi wa Yohana wakuacha baada ya Yesu kuja, wala Mafarisayo wakuacha baada ya Yesu kuja, waliendelea. Maana yake mpaka kwenye kizazi hiki tulicho nacho bado Mafarisayo wapo. Kwenye kizazi hiki tulicho nacho bado wanafunzi wa Yohana wapo. Kwenye kizazi hiki tulicho nacho bado Masadukayo wapo. Na kwenye kizazi hiki tulicho nacho bado wanafunzi wa Yesu wapo. Yesu aliwaagiza mitume 12 wakati anamaliza kazi alisema hivi, enendeni ulimwenguni mote mukawafanye mataifa yote wakawe wanafunzi wangu. Akijua wako wanafunzi wa Yohana, wako wanafunzi wa Mafarisayo, wako wanafunzi wa Masadukayo. Sasa ninyi kawafanyeni mataifa yote wawe wanafunzi wangu. Manake Yesu alitaka wapatikane wanafunzi wa kwake. Si kama tunaelewana hivyo? Kwa hiyo hata kwenye kizazi hiki tulicho nacho tuna wanafunzi wa Yohana, tuna wanafunzi wa Mafarisayo, tuna wanafunzi wa Masadukayo, tuna wanafunzi wa Yesu. Ndio maana Yesu hataki washirika, anataka wanafunzi. Sasa ngoja niseme hivi, mitume walipokuwa wanaenda kuhubiri walikuwa wanawafanya Mafarisayo kuwa wanafunzi. Lakini pia kulitokea Mafarisayo waliomwamini Yesu. Mafarisayo waliomwamini Yesu ni wale ambao wanamwamini Yesu lakini wanaamini na Torati. Wao walikuwa wanasema usipotahiriwa kama Torati ya Musa hauwezi kuokoka. Hao wanaitwa Mafarisayo walioamini. Kwa hiyo tuna Mafarisayo dini, tuna Mafarisayo waliookoka. Ni Mafarisayo ila wameokoka. Sasa ngoja nikuambie vitu hivi ndugu yangu, niseme vitu hivi vitakusaidia. Jambo la kwanza nataka nikuainishie, utajuaje kama wewe ni Farisayo au ni mwanafunzi wa Yesu? Nianze na Mafarisayo. Mafarisayo ni wale watu ambao wanamhukumu mtu wakitokea kwenye matendo ya mwili, uzinzi. Na Mafarisayo wanajihesabia haki wakitokea kwenye matendo ya kimwili, kutoa zaka, kufunga. Naona wanajihesabia haki wakitokea hapo. Ndio maana utajuaje kama wewe sio mwanafunzi wa Yesu? Ukiona abudu yako imejikita kwenye sheria, Abudu yako imejikita kwenye tabia, na Mafarisayo wanaamini. Yesu aliwaambia mliacha amri ya Mungu mkayachukua mapokeo. Manake ni watu ambao wanaenda kwa mapokeo. Yesu alikuwa anawaambia hivyo. Mafarisayo wao wanaamini kuokoka ni kubadilisha tabia, hawataki imani. Au tunawaita nini? Mafarisayo. Na kitu kingine ambacho kitakusaidia, Mafarisayo wao walikuwa na tabia ya kuwatenga watenda dhambi. Na watenda dhambi sio kuwatenga tu, walikuwa wanawaua wengine. Lakini wakati Yesu amekuja, waliweka utaratibu kwamba atakayemkiri Yesu anatengwa na sinagogi. Lakini kipindi cha Mafarisayo wao walikuwa wanawaadhibu watenda dhambi. Ndio maana Paulo anasema yeye ni Farisayo, mwana wa Mafarisayo. Ndio maana kuna mahali Paulo amesema kuna watu wengine hutakiwa hata kula nao, kwa sababu kuna wakati Paulo alikuwa anakuwa Farisayo akiwakuta Mafarisayo. Kwa hata unapomsoma Paulo, Paulo ndo mtu pekee ambaye kuna wakati alikuwa anaongea kiwazimu. Unajua anavyoongeaga kiwazimu wewe? Na kuna wakati Paulo anasema nilipofika kwa watu wenye sheria na mimi nilikuwa kama mwenye sheria. Nilipofika kwa watu walio nini na mimi nakuwa hivyo. Kwa hiyo Paulo kuna injili nyingi alikuwa anabadilika badilika kulingana na mazingira. Kwa unapomsoma Paulo pia lazima ujue akiwakuta walio sheria anakuwa kama wa sheria, anatumia sheria kuwadaka ili kuwaleta chini ya nani? Ya neno la Mungu. Sasa Farisayo wao tabia yao kubwa ni kujihesabia haki wakitokea kwenye matendo ya mwilini. Nikupe mifano. Kwa mfano, kwenye kitabu cha Mathayo, kwenye kitabu cha Luka sura 18, sio ni mstari wa ngapi? Kuna mtu mmoja alienda kuomba, mtoza ushuru na Farisayo. Mtoza ushuru alipofika pale, Farisayo yeye alianza kuomba akasema, Bwana, mimi sio sawa na hawa wazinzi, watoza ushuru na wengine. Unaona? Mimi natoa zaka, nafanya nini? Yesu akusikiliza maombi ya yule, alisikiliza maombi ya mtoza ushuru aliyesema mimi ni mwenye dhambi. Kwa sababu kusema mimi ni mwenye dhambi maana yake nahitaji msaada, ni mnyenyekevu, nahitaji msaada. Mafarisayo wao wanajiona ni wenye haki wakitokea mwilini. Kwa hiyo ukiona tu mtu ana jijustify akitokea mwilini, basi ujue huyo ni Farisayo. Usipambane naye, kwambie ujue huyo ni Farisayo. Masadukayo ni wale ambao hawaamini ulimwengu wa roho. Sadukayo haamini ulimwengu wa roho, haamini malaika, haamini kwamba kuna kiama, haamini chochote, yeye anaamini mwilini tu. Kwa hiyo ukilikuta kanisa wanasema sisi hatuamini malaika, hatuamini nguvu za Mungu, hatuamini uponyaji, hatuamini kunena kwa lugha, ni Masadukayo. Yaani watu usipambane nayo. Hao ni Masadukayo. Wanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Wanafunzi wa Yohana Mbatizaji wanamkiri Yesu, lakini hawajazwi ujazo wa Roho Mtakatifu. Yohana alisema hivi, mimi uwezo wa kuwabatiza watu kwa moto sina, mimi nabatiza kwa maji. Maana yake wanafunzi wote wa Yohana wanabatiza ubatizo wa maji, lakini ubatizo wa Roho hawapo, kunena kwa lugha hawapo, ni batizo. Hawa ni wanafunzi wa Yohana. Wanafunzi wa Yesu, wanafunzi wa Yesu, moja ya tabia ya wanafunzi wa Yesu ni upendo. Moja ya tabia ya pili ya wanafunzi wa Yesu ni unyenyekevu. Hawa ni wanafunzi wa Yesu. Moja ya tabia ya mwanafunzi wa Yesu, anahesabiwa haki, hajihesabii haki. Wanafunzi wa Yesu hatujihesabii haki, tunahesabiwa haki kwa imani. Tunahesabiwa haki kwa imani, kwa kumwamini Yesu ndo tunahesabiwa haki, sio kwa matendo. Paulo amesema mtu asije akajisifu.
Ndio maana ni vigumu kumkuta mwanafunzi wa Yesu anasema Yesu ananitumia kwa sababu nimefunga sana, Yesu ananitumia kwa sababu ninatoa sana, Yesu ananitumia kwa sababu sio mzinzi, Yesu ananitumia kwa sababu sio mlevi, Yesu ananitumia. Mwanafunzi wa Yesu yeyote anachokikiri, anaikiri neema ya Mungu, anaikiri imani. Wanafunzi wa Yesu hawajivuni. Ukiona mtu anajivuna, ni Farisayo. Wanafunzi wa Yesu hawajivuni. Lakini jambo la pili, wanafunzi wa Yesu hawatengi watu, ila watu huwa wanajitenga na wanafunzi wa Yesu. Kuna tofauti ya kumtenga mtu, kuna ya mtu kujitenga. Sasa kuna watu wanafunzi wa Kifarisayo wamehubiri kubadili tabia ndo kuokoka. Yaani mtu akiacha ulevi, akiacha uzinzi, akiacha uwizi, akiacha kuvuta bangi ndo ameokoka. Huyu ameokoka kwenye matendo ya mwilini, ambayo hayo kuna watu hata hawamuhitaji Yesu ili wayache hayo. Kuna watu wengine wanahitaji fimbo tu ili wayache hayo. Kuna watu wengine wanahitaji adhabu tu ili wayache hayo. Lakini kuna setting ya fahamu, setting ya moyo inahitaji imani. Atakaye mkiri Yesu kwa kinywa chake na kuamini moyoni mwake ya kwamba Mungu alimfufua Yesu katika wafu, ataokoka. Wanafunzi wa Yesu wanaamini, wanahesabiwa haki, hawajihesabii haki. Ukiona wewe unajiona ni mtakatifu kwa sababu ya matendo ya mwilini, hiyo bwana, hata Buza wanayo, hata Wahindi wanaweza, hata Shinto wanaweza. Yaani kama ni kuudhibiti mwili wako, wazee wanalisha mbarati, watoto wana adabu kama zote. Nilimsikiliza mhubiri mmoja akasema hivi, wokovu sio habari ya unafanya nini, wokovu ni habari ya wewe ni nani. Who are you? Ndio maana kuta Yesu anasema hivi, utakuta Yesu anasema hivi, Yesu utakuta anasema hivi, alijinyenyekeza. Hata walipokuwa anamwambia mwalimu mwema alikataa. Unauliza, Yesu anakataa wema, alikuwa na dhambi gani? Alikuwa na makosa gani? Ni formula ya wanafunzi wa Yesu. Yesu aliwaambia hata mkifanya huko msiseme nini, semeni tu sisi ni watendakazi tusiokuwa na nini na faida. Kwa hiyo haya ni makundi ya makanisa tulio nayo leo. Sio wote wanaosema Bwana Bwana ni wanafunzi wa Yesu. Mafarisayo wapo, na nimekwambia tabia za Mafarisayo. Usinione vibaya. Mafarisayo wapo na tabia zao ni hizo, na hatuna namna, kwa sababu Yesu hakuja kufuta Mafarisayo, ila alisema tuwafanye watu. Kumfanya mtu mwanafunzi wa Yesu ni kibarua. Sasa kesho nadhani nitakapokuja, nimesema hivi, haya, ngoja niongezee kitu hiki. Mafarisayo kutenga ni kawaida. Yesu hakumtenga Yuda. Hata Petro alipomkataa mara tatu, baada alimfanya askofu. Alimkataa Yesu mara tatu, Yesu akamfanya askofu. Mafarisayo hawezi wakafanya hicho kitu. Yesu alikuwa anakula na kunywa pamoja na wenye dhambi. Mafarisayo walisema huyu jamaa huyu ni mlevi na ni mlafi. Mafarisayo hawapendi. Mafarisayo ndo wale wanasema msichangamane, msichangamane. Ukiona mtu anakuambia msichangamane, msichangamane, Farisayo huyo. Aliye mwanafunzi wa Yesu anaweza akachangamana kwa ajili ya kuweka mbegu ya wokovu. Hata ukimkuta amekaa na watu pala alipo kuna kitu anakipanda cha kiroho. Hawa ni wanafunzi wa Yesu. Niendelee. Yesu, makahaba walianguka kwenye miguu yake, na Mafarisayo akasema angejua huyo mwanamke ni nani angemfukuza. Alafu Yesu akasema namjua huyu.
Kwenye Biblia Yesu ametumia makahaba mara nyingi sana kuliko, we angalia, kuliko Mafarisayo. Yaani Yesu anaona bora abadilishe kahaba kuliko Farisayo. Utakuta alipoenda kwenye mji wa Samaria alikutana na kahaba aliyekuwa na wanaume watano, akamgeuza akawa mwinjilisti. Wakina Martha walikuwa ni makahaba, akawageuza. Akina Petro walikuwa ni wavuvi. Kwa Mafarisayo kwenda, atumiagi Mafarisayo. Na ndio maana siku ya mwisho kuna watu wanadhani wanamtumikia Yesu wakati wapo chini ya imani ya Kifarisayo. Yesu ndo peke yake ambaye aliwahi ishi na Yuda, kitu ambacho sijui kama sisi tunaweza, hata mimi siwezi. Lakini iko namna ya wanafunzi wa Yesu wanavyotenga na Mafarisayo wanavyotenga mtu akikosea. Wanafunzi wa Yesu mtu akikosea, wanafunzi wa Yesu mtu wanamtenga. Lengo la kumtenga sio kwa sababu ye ni mbaya kuliko waliobaki kanisani. Lengo la kumtenga ni kwamba akafanye mawasiliano na Mungu, akalijutie lile kosa, kumtengenezea toba. Biblia inasema huzuni iliyo kwa namna ya Mungu inaleta toba, inayoleta ondoleo la dhambi, inayoleta wokovu. Kwa hiyo anatengwa ili akatengenezewe toba, atengenezewe toba, lakini sio adui. Ndio maana kwenye kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa kwanza Biblia inasema hivi. Kwenye kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa kwanza inasema, mtu akigafilika katika kosa, ninyi mlio rohoni mrejezeni huyo mtu kwa upendo. Kwa upendo. Yaani mtu atakiwa upaganini anajutia kosa, lakini wazo lake nitamrudia baba yangu. Kanisani huwa tufungi milango mtu akikosea. Kuna makanisa toka mpagani nenda kajifia, ni Mafarisayo hayo. Ndugu yangu, umefanya 1 2 3 4, umekosea. Kama utataka kasali kanisa lingine, lakini kama ndivyo, kaa pembeni kwanza, jihoji, tafuta Mungu utakapo. Ni rafiki huyu, kesho na kesho kutwa, ndugu yangu vipi? Safi. Au ni wanafunzi wa Yesu. Farisayo hawezi kufanya hivyo kwa sababu yeye mwenyewe anajiona yuko sawa. Yeye anajiona yeye ni mbinguni mbinguni, wengine wote ni wa motoni. Farisayo. Na wanafunzi wa Yesu huwa wanaamini wokovu walio nao ni kwa imani, kwa njia. Imani ni njia, ila wanaupata kwa neema, kwa njia ya imani ambayo haitokani na matendo yao, bali ni kipawa cha Mungu. Sasa nikisema hivi ukiwa Farisayo hutanielewa. Walio wanafunzi wa Yesu, tukutane hapo chini kwenye comment. Love you. Shalom. Apostle Daniel Mwendajuu is my name. Wanafunzi wa Yesu. Love you. Shalom.